Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup ama FA ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, siku ya leo majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam, siku ya leo ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 3 mwezi wa 3 2023, ni mchezo murwa hatua ya 16 bora ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons. Ikumbukwe Yanga Sports Club ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo wanaendelea kuzichanga karata zao ili waweze kulitetea kombe hili ambalo waliweza kulitwaa baada ya kumfunga Coastal Union na Tanga Wanamangush. Kuelekea katika mchezo huu majira ya saa 1 usiku, tunaona kupitia kocha Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kujinasibu na kusema kwamba kikosi chake cha Yanga kipo tayari kwa ajili ya mchezo huu, wakiamini kwamba watakwenda kufanya vizuri na kupata ushindi dhidi ya wajelajela Tanzania Prisons. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club siku ya leo itakwenda kupata ushindi dhidi ya Tanzania Prisons, embu bonyeza like, alafu nenda eneo la comments ka comments. Kwa upande wako unaishabikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ukiwa maeneo gani? Nenda eneo la comments ka comment, na Mwenyezi Mungu ataweza kulisikia dua lako na kuitakia mema klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kuelekea katika mchezo huu, wachezaji baadhi ambao wataweza kukosekana katika mchezo huu, mchezaji wa kwanza ni Bernard Morrison ambaye anauguza majeraha. Mchezaji mwingine ni Dennis Nkane the Wonder Kid, naye pia anauguza majeraha, bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Abutwalib Mshery, naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu. Na mchezaji mwingine ambaye anauguza majeraha ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Crispin Ngushi, naye pia atakwenda kukosekana. Lakini Faisal Salum naye atakwenda kukosekana kutokana na kuwa na mgogoro na klabu yake ya soka Yanga, mgogoro wa kimkataba. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Yanga ambao watakwenda kukosekana, lakini kuna baadhi ya nyota muhimu wa kikosi cha kwanza nao pia watakwenda kupumzishwa katika mchezo huu kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Real Bamako utakaofanyika siku ya Jumatano tarehe 8 ya mwezi wa 3. Kwa hiyo Yanga siku ya leo watakwenda kuwatumia wale nyota ambao mara kwa mara wamekuwa wapati nafasi katika kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club. Basi hichi ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza Djigui Diarra, the screen protector, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri sana katika lineups ya Yanga Sports Club. Lakini mfumo ni 4-2-3-1. Mabeki wawili ni kama ifuatavyo. Fullback namba 2 atakwenda kuanza Kibwana Shomari, huku fullback namba 3 atakwenda kuanza David Bryson, na namba 4 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Ibrahim Bacca, huku namba 5 wake atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la hapa si mwingine ni fantastic captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini double pivot, viungo wawili, nambari 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Zawadi Mauya, huku namba 8 wake atakwenda kusimama Salumu Abubakar Sure Boy Babu Kaju. Lakini viungo watatu wa juu, nambari 7 ni Dickson Ambundo, nambari 10 ni Stephane Aziz Ki, huku nambari 11 atakwenda kusimama Tuisila Kisinda, na striker namba 9 katika mchezo huu atakwenda kuanza Fiston Kalala Mayele. Mayele hajatetema muda mrefu katika ardhi ya Tanzania, kwa hiyo ni muda wake wa kwenda kutetema. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Asante, bye bye.